Refresh.
Okay, now turudi kwenye refresh kile tulichokuandalia leo. Big Y amestep in leo kwenye refresh na ameachia kazi yake mpya ya Utachekwa, which comes after mwaka huu, ngoma ambayo ilifanya vizuri, lakini ukisikiliza Utachekwa kidogo midundo yani kapita mule mule, yani ambapo alipita kwenye ngoma yake ya mwaka huu.
Ukijitamba utazua nongwa.
Speaking of which, ngoma ya mwaka huu ilifanya vizuri sana na miongoni mwa watu ambao walikubali hadharani na kudai kwamba wangependa kama wangeweza kujump in wakatengeneza kama remix ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye aliiweka wazi kabisa. Sasa mpaka sasa hivi tunaona kimya, hatujaona chochote ambacho kinaendelea. Labda Big Y utueleze mipango iko vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na alhamdulillah kwa vyote ambavyo vimetokea, kwa sababu naweza kusema pia bila nguvu ya Diamond kuongea katika interview kubwa, na imani kwamba labda wimbo wangu usingeonekana kwa ukubwa zaidi. Support yake analichokifanya ni kikubwa. Mimi sikufanya show muda mrefu sana, toka 2018, lakini ngoja kufanya show mwaka huu, na kwa project yangu mwaka huu imenifanyisha nifanye show kubwa. Yaani nazungumzia show kubwa, yani show ya arena ya uwanja. Sikuwahi kufanya muda mrefu sana. Kwa hiyo na hii yote ni kwa sababu yake. Na inawezekana ikawa watu wa Nigeria Pan Africa wamenicheki pia, ikawa ni sababu kubwa, kwa sababu ile interview imeangaliwa na watu wengi, imeenda sana, ilipigwa simu nyingi sana, na mimi pia ilikuwa ni kitu ambacho sikukitegemea kwa kipindi kile na kwa muda ule. Kwa hiyo niseme tu kwamba patapofika nafasi au itapofika muda wa remix kutoka au kuna project nyingine kutoka, basi zitatoka. Kama ningekuwa ni msanii ambaye naisubiria remix, naamini kwamba nisinge release track yangu hii ambayo nimeitoa sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini katika uwezo wangu na namshukuru sana bro kwa alichokifanya, ni kitu kikubwa sana na support yake ni kubwa sana. Kwa hiyo itapofikia muda wa remix kutoka, basi itatoka, kwa sababu uzuri tu kitu ambacho aliniambia wakati nimekutana naye, aliniambia kwamba yeye alisharekodi. Kwa hiyo ya Mungu mengi na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So watu wakae tayari tu, ila negotiations zipo, so muda wote saa yote project zitatoka tu.
Project ya mwaka huu, kuna vitu gani labda hatuvijui nyuma ya hiyo project, labda mafanikio ambayo umeyapata kupitia hiyo project?
Hii ni exclusive, naweza kuweka wazi kabisa kwa mara ya kwanza naweza kusema kwamba project ya mwaka huu ni project ambayo imenipa kitu kikubwa sana, imenipa line kubwa ya international level. Kuna wa Nigeria ambao wamenitumia email, wana project yao ambayo inaitwa Pan Africa Movement. Pan Africa Movement ni project ambayo wao wana deals na animation. So wanatumia image yangu, muonekano wangu kwenye kutumia kwenye moves na sehemu tofauti tofauti, I mean kwenye music. Kwa Tanzania nipo mimi artist, pia kuna kina Questa, kuna kutoka South Africa, kuna watu mbali tofauti tofauti. Kwa hiyo ni project ambayo imetokea baada ya wimbo wangu wa mwaka huu kufanya vizuri, wimbo wangu wa mwaka huu kuonekana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hichi ni kitu kikubwa sana kilichotokea kwangu. So deal itapokuwa vizuri, tutapokubaliana, tutapoelewana, so nitaweka wazi, lakini exclusive kwa mara ya kwanza kabisa sijawahi kuongea sehemu yoyote, ndio mara ya kwanza ndani ya Wasafi kwamba nimepata issue kubwa sana ambayo ipo katika majadiliano. Panapofika tamati tutakubaliana, tusiposhindana basi kila kitu kitakuwa wazi zaidi.
Kuna mpunga maana ni upo hapo.
Ya mpunga mkubwa sana. Sasa animation tena, ndio maana hata kipindi cha kati, kipindi cha Ramadhani nilikuwa siwezi kuiposti image yangu ambayo iko tofauti na nywele zangu. Wale tayari nisha create kitu ambacho wao tayari wale wamekiona. Sasa nikibadilisha muonekano au style tayari nitakuwa nawapoteza. Kwa hiyo ndio maana nipo nimestick kwenye style yangu moja, image yangu hii ambayo tutapokubaliana alhamdulillah pia naweza nikaenda Nigeria, kwa sababu mchakato mzima utakuwa Nigeria. Yeah.
Tutegemee tena huku jamaa kukuona maeneo yetu.
Naweza kusema kwamba huku ni kwangu, hii ni nchi yangu, mimi ndo nilipozaliwa hapa Tanzania na proud kuwa Tanzania, japo kuna watu wengi sana wanashindwa kuelewa. Kila nikirelease track comment nyingi sana wanasema mimi sio Mtanzania.
Lakini habari tulizozipata ndugu yetu Big Y ni kwamba tangu uachie ngoma yako ya mwaka huu ilivyofanya vizuri, kuna namna kama bichwa limeongezeka na umekuwa ni mtu fulani mvimbaji mpaka unaonekana kutokutoa shukrani kwa aliyekuwa bosi wako wa zamani Nay wa Mitego, ambapo ulikuwa chini ya Free Nation So inaonekana kama kuna shukrani ambayo hauitoi. Hizi ndo habari zilizotufikia. Wewe unaziaddress vipi?
Au ni mziki na mziki tunafanya asilimia kubwa wasanii ambao tunafanya mziki tunatoka katika familia za kimaskini sana. Tunapambana, tunahangaika kutafuta riziki ya kuweza kuwasaidia watu ambao wanahitaji misaada. Mimi nasema kwamba mimi na Nay hatuna tofauti. Sema tu hatujawahi kukutana muda mrefu toka nilivyotoka Free Nation na hatujawahi kukutana, lakini hatuna tofauti yoyote, hatuna ubaya wowote. Na itegemea basi siku tukikutana tutaongea vizuri na tutashauriana zaidi na zaidi. Kwa hiyo hakuna lolote baya, na shukrani siku zote mtu anaweza kashukuru kwenye kamera hivi mic, lakini kumbe moyoni amaanishi kile anachokimaanisha. Kwa hiyo siku zote ukweli wa mtu uko moyoni mwake, yeye mwenyewe anajua mchango gani wa mtu alomsaidia, wapi amemtoa. Mimi naye amenisaidia, project yangu sijachukia imefanya vizuri sana. Kwa hiyo siwezi kusema tu kwamba kuongelea tu ubaya au kuongelea tu nini. Kila binadamu ana ubaya wake na kila binadamu ana uzuri wake. Kwa hiyo kuna mabaya na kuna mazuri. Kwa hiyo kwa watu tu ambao wanaongelea hivyo, wamwangalie Big Y wa sasa hivi ambaye anachia project zake, wasupport michongo kama hii inavyotoka, washare, waangalie vitu kama hivi.
Mashaka anakuja pale Nay naye anavyo comment labda kwamba da madogo anadharau au vipi, zile comment zake zile ambazo zinakuwa negative kiupande wako, yani ndio watu wanakuwa na mashaka.
Sasa comment zake mwenyewe atakuwa na matatizo sasa. Kwa sababu hata mwenyewe niliona yale, unajua sasa mtu toka mtu mzima, mtu mkubwa ambaye kama unaongea vitu kama hivyo. Niliona hata ile post moja alitukana. Tena nilifanya media, yani nilifanya Wasafi the Switch ile wakati na release mwaka huu project. Kwa hiyo naweza kusema kama sometimes mtu anakuwa tu labda stress tu. Stress na mtu kufikiria labda, unajua kinachotuponza kitu kimoja. Kuna umungu watu, yani umungu watu. Yani Tanzania sisi tuna umungu watu kwamba kila mtu anaamini kwamba bila mimi huwezi kwenda. Na asilimia kubwa watu wote wapo hivyo. Kipindi ambacho mimi Big Y nilishuka, kila mtu akasema Big Y ndo basi, hawezi tena kumove, hawezi kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo kuna umungu watu, yani kuna watu wanajifanya Mungu. Sasa Mungu ndo anawaonesha kwamba mimi Mungu mwenyewe ambaye nimeomba nyie nipo. Mimi ndo mtu wa riski, mimi ndo mtu wa kila kitu. Kwa hiyo nikitaka fulani aende ataenda. Mimi kipindi ambacho niko kimya, nilikuwa na matatizo, nilifiwa na wazazi wangu wote wawili, baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimeshuka sana kimuziki na nilikuwa siwezi kufanya muziki kwa sababu mindset yangu tayari ilikuwa haijategemea kitu kile kitatokea kwa ukaribu zaidi, kwamba kuondokewa na wazazi wote wawili.
Sana.
Ushaelewa? Kwa hiyo kipindi kile sasa ndo mtu anaweza kaongea bwana, project ni moja tu, sijachukia tu, hawezi tena kutoa ngoma nyingine. Alhamdulillah, nashukuru nimeachia mwaka huu imefanya vizuri na number one artist ameongea, ameanza kufanya mpaka remix. Kwa hiyo nasema kwamba watu waache umungu watu, yani wasiamini kupitia wao kwamba wanaweza kufanya mtu fulani afike pale. Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye yeye ndo anafanya mtu akue au mtu ashuke au mtu afanyeje. Kwa hiyo watu wengine ambao wana maono ya kujifanya wao kwamba bila Big Y bila mimi haendi. Big Y mimi ndo sasa hivi naachia maiti anaenda, mashabiki kibao wanaongezeka, alhamdulillah nashukuru.
Haya basi, lakini on to the next one we have Mabantu ambayo pia wamepita leo kwenye refresh. Hongera sana kwa Mabantu by the way, wameachia EP yao just recent EP inaitwa No Stress. Humo ndani ngoma zao okay, they are on point, ila kitu ambacho kimezungumzwa sana ni baada ya kuona
Refresh.